Faith Mgaya, afisa ustawi wa jamii wa shirika la Gift of Hope Foundation.
Mimi naitwa Bwana Saidi Bandai, ni katibu mtendaji wa hii asasi. Huyu ni mtaalamu wetu, lakini sisi tunafanya Gift of Hope, tunafanya mkoa mzima wa Tanga.
Naitwa Helen Ngao, daktari afya ya akili na utengamao na madawa ya kulevya.
Naitwa Ali Hamza, mfamasia halmashauri ya wilaya Handeni.
Ni katibu wa afya.
Taifa na ni katibu wa mbio za mwenge kitaifa. Asante sana. Haya. Tunaanza sasa.
Karibu kitengo cha afya ya akili na madawa ya kulevya. Hapa tunatoa elimu ya madawa ya kulevya kwa jamii. Pia tunatoa mwongozo wa matibabu ya madawa ya kulevya kwa waathirika kwa upande wa hospitalini kwetu. Na hapa tulipo tunashirikiana na Gift of Hope Foundation tukiwa na mfamasia mkuu wa wilaya, na tuna baadhi ya sample za madawa ya kulevya. Zingine ni ambazo zinatolewa hospitali chini ya uangalizi na zingine ambazo hatuzitoi hospitali lakini ambazo ziko misused na jamii.
Asante. Kama mwenzangu alivyosema, tuko hapa tuna hizi dawa ambazo kwa namna moja au nyingine zinatumika vibaya katika jamii, lakini kwa upande mwingine ambao ndio lengo la hizi dawa ni kutumika katika kufanya matibabu kwa watu ambao wamepata shida. Kwa hiyo kama alivyosema mwenzangu, dawa hizi ziko controlled, zinadhibitiwa na ni kutokana na mamlaka ya dawa na vifaa tiba nchini TMDA kwa sheria yao ya TMDA Act kifungu namba 77. Kwa dawa hizi sisi tunazipata kutoka MSD, na ili uzipate kutoka MSD lazima upate kibali kutoka mamlaka ya dawa na vifaa tiba. Ukishapata kile kibali ndio tunaziagiza MSD, zinakuja katika hospitali na wateja wetu wanaanzia kwa daktari ambao ndio daktari wetu huyu. Kwa daktari akishamuona yule mteja kwamba ana shida, ndio anamwandikia cheti cha dawa. Baada hapo tunampatia zile dawa kupitia cheti cha daktari. Lakini pia dawa hizi zinatumika kwa wamama kwa ajili ya maumivu au watu ambao wanaenda kufanyiwa upasuaji.
Ambazo ndio zipi?
Mifano ya dawa hizi ni kama hii pethidine. Hizi pia zinatumika katika watu wenye kifafa, epilepsy au seizure zile wanatumia. Lakini mtaani pia zinatumiwa vibaya na hawa vijana wakizitumia kama madawa ya kulevya.
Wakati mwingine tunatoa huduma kama hizi, basi huduma kama ile inaendelea kwa sababu mzee tumemweka muda mrefu. Si unajua wanasema wazee kwanza eh?
Tayari
Tayari.
Shamhudumiwa au kaamua kuganda pale.
shamhudumia na
Anasoma tu kipeperusha.
Ah, okay, basi maana niliona basi mnaweza mkamshauri akaketi jua nani kivulini.
Tuko naye sawa.
Nani? Yaani vile kama atakijitokeza kumwelimisha, anahisi kama kutokana na huu mji wetu ulivyo, anahisi kama utaenda utamjua. Kwa hiyo hata watapopata matatizo kuja kuomba msaada ni ngumu zaidi mpaka atapozidiwa ndugu ndo anamleta. Kwa changamoto pia nyingine ni kufika yale maeneo. Na kwa ila kwa wanafunzi tunafanya.
Maeneo ya kuwahudumia. So changamoto sio kufika kwenye maeneo, changamoto ni usafiri. Si ndio?
Mimi kwenye changamoto.
Eh.
Maana unajua mimi nazungumza hapa ni kwa upande wa jamii, mimi nilitumia, nimeacha na tumefungua organization kama ni community peer groups. Kwa hiyo sisi ndio peers ambao ukiongea na wenzetu kwa changamoto hii tunaiziba. Kuwafikia sio shida, lakini huwa sisi tunapita mkoa mzima. Kwa hapa ukishampata eneo lilokuweko hakuna tiba mbadala. Umeona Tanga kuna sober house tatu, kuna huduma ya methadone. What we have here? Sababu kama kuna mtu anatumia heroin ana utaratibu fulani alikuwa upate. Do we have here? Hatuna. Kwa hiyo mimi changamoto ukiniuliza, kwanza tiba hamna. Kwamba dada atatibu, lakini mwisho wa siku mtu ataenda nyumbani, hakae chini ya uangalizi. Pendekezo nafikiri kama ikipendekeza kila wilaya, kama hakuna zile huduma zenyewe, waweke detox rooms tu za kuwithdraw zile dawa za kulevya kwa hatua ya awali, alafu kuwe na supporting groups.
Sababu wewe ulisha kama muhanga, si ndio? Wakati mwingine lazima tuwe na support document kama hizo, na sisi tushauri wizara kwamba nini kifanyike. Utanipatia ili kiasi kwamba tunapokagua hapa tunakutana na changamoto za kiafya, na sisi pia tuweze kushauri mamlaka husika ambazo zinahusika na swala zima la kiafya, ili tuone kwamba bado kuna watumiaji na vijana wengi bado wanajikita, sisi tunaita ni madawa ya kulevya, kwa sababu tayari watu wanafanya nini, wanajikita.
Jambo hilo.
Na katika mbio za Mwenge wa Uhuru, moja ya jumbe za kudumu ni pamoja na madawa ya kulevya. Kwa hiyo kama serikali kwanza bado inakemea dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya.